Kwa kujibu swali lako basi, mimi nasema hii njia tunaifuata sasa ndiyo yenyewe ya jamii nzima. Hii sera na maagizo aliyotoa Rais yakifuatwa, wote tutahusika, hakuna ambaye anabaki, awe mwanaume awe mwanamke. Kama wanaume wataona ya kwamba kazi ya kupika sio yao, tutaweka kodi ambayo itapelekwa katika kupunguza gharama za kutafuta gesi. Kila mwanaume alipie kiasi fulani, kwa sababu yeye hapiki, kiende kuwawezesha wapikaji. Kwa hiyo hizi ni very revolutionary. Lakini nataka niseme hivi, nchi hii tumefanya mambo mengi magumu. Mimi niliona nilikuwa mdogo, lakini niliona mikakati ya kuleta uhuru katika nchi hii. Hivi katika kuleta uhuru wale waasisi wetu wangekuwa wanajivuta kama tunavyojivuta siku hizi, ajenda zisizo na mwisho. Yule baba Ngereja pale nilimuona anatoa mabuku na mabuku. Hapa mmeshataja mama Tibaijuka ameandika buku. Mimi na Beijing yangu tumetoa platform, tutaandika mabuku mangapi? Wenzetu waliopigania uhuru wangekaa kuandika mabuku na mabuku, tungekuwa huru. Kwa hiyo wakati wa mabuku umekwisha, ni kuandika tu mkakati, tunafuata nini na sisi tunaenda wapi. Nimeona vita ya Kagera.